Yes, welcome once again in our channel Obelenge TV. Uko na Dr. Obelenge. Leo hii naenda kuongea na wanaume tu. Wanaume, tunafeli wapi? Tunashindwa wapi kuweza kuwaridhisha wapenzi wetu? Wapi tunafeli? Kitu cha kwanza, wanaume wenzangu, fanya maandalizi ya kutosha kwa mtu uliye naye wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu walio wengi saa hizi wanafanya maandalizi, yani kwanza hawana hata maandalizi, yani wakishakutana tu na wapenzi zao tayari, yani ile hamu ya kufanya mapenzi inawaingia, alafu wanamaliza ghafla. What are you doing? What the meaning of this? Oh my God. Hebu acheni bana hizo. Fanya maandalizi si chini ya dakika 15, nusu saa. Baada ya kufanya maandalizi si chini ya dakika 15 au nusu saa, pale sasa utaona kitu fulani. Na wakati unafanya maandalizi utasikia mwenyewe kuna ile miguno ambayo utaanza kuisikia kwa mtu wako, ujue hapa sasa kazi unaifanya ni nzuri sana. I'm telling you. Wakati unafanya maandalizi, wewe lazima uwe creative mwanaume. Usitegemee kwamba mwanamke ndo awe creative zaidi yako wewe. Mwanaume lazima uwe creative. Utaanza kusikia kuna miguno fulani hivi ambayo itakuwa inakuja. Sasa utakapoanza kuisikia, ujue kwamba kazi unaifanya inaenda vizuri sana. Baada ya kufanya maandalizi ya kutosha, usiweke ile kitu mapema, hapana. Tafutisha zile sehemu za muhimu. Unajua mwanamke ana sehemu kama 12 hivi za kuweza kumpatia hisia ya kutosha. Sasa leo hii sipo huko, niko na wanaume hapa tunaongea tunapoferi ni wapi na kuweza kupeana mbinu tofauti tofauti ili tusiweze kuachwa. Cha pili, baada ya kufanya maandalizi, hebu nenda kwenye sehemu moja hivi. Wakati unaingia ndani kwenye ile nani ya mwanamke ile, upande wa juu kuna sehemu ambayo kuna kama ka sponge fulani. Tumia kidole chako cha kati, sugua kile kisehemu. Sugua tu pole pole. Wakati unasugua pole pole, utaanza kuona mabadiliko. Na usichukue dakika chache sana. Sugua pole pole kile kisehemu. Kipo kama kisponji tu. Ukiingiza kidole chako sehemu ya juu, utaanza kusikia. Sasa wakati unasugua, usisugue sasa kwa nguvu sana ukaanza kumuumiza mwenzio. Ile ni sehemu ambayo inakuwa kuna kama sponge sponge. Kwa hiyo wakati unasugua utaanza kusikia kuna milio ya ajabu ajabu ya ndege tofauti tofauti ambayo itakuwa inaendelea. Usije ukashtuka. Kwa hiyo pale sasa ujue tena kuna kazi nyingine ambayo unazidi kuitengeneza nzuri. Baada ya hapo, njoo hapa nje kwenye clitoral, yani kisimi. Hebu uwe fundi wa kunyonya kile kisimi, uwe fundi wa kuchezesha kile kisimi. Kuna njia nyingi sana za kuchezesha kile kisimi ili kuweza kumridhisha mpenzi wako, mke wako. You know what I say? What to do is, chukua ume wako, chezesha pale kwenye kisimi. Wakati unachezesha, utaanza kusikia tena kuna mabadiliko fulani. Ukishindwa hiyo, tumia ulimi. Si unamwamini? Ni msafi mke wako, ni msafi mpenzi wako, kwa sababu mpaka umeshaanza kuingia kwenye ile hatua, ina maana umemwona kwamba ni msafi na unamwamini. Hebu tumia ulimi wako, chezesha kile kisimi. Na hatua ya mwisho utatumia kidole chako kwenye kutingisha kile kisimi. Mpe raha mwenzio ajisikie raha bana. Let's meet next time. Bye.